Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hussein Karim Shabani, ni naibu amiri ngazi ya TAMSYA Dodoma Jiji. Tuko hapa katika msikiti wa Masjid Gaddafi ya kuweza kuwakusanya kidato cha pili na kidato cha nne na wote waliohudhuria. Lengo kuu ni kuweza kuwaombea wahitimu wa kidato cha nne na watahiniwa wa kidato cha pili kuelekea katika mitihani yao ya taifa.
Hongereni kwa hilo TAMSYA wilaya Dodoma mjini. Tuambie nini siri ya mafanikio? Umati mkubwa umefurika kiasi hichi licha ya hali ya hewa kuwa si nzuri, kuna dalili ya mvua.
Siri kubwa ya mafanikio katika ngazi ya wilaya TAMSYA, tumefanikiwa kuweza kujenga ushirikiano mkubwa sana katika viongozi wa matawi, kuweza kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kidini ambayo tunashirikiana nao. Ni watu ambao wanatusaidia sana kuweza kuratibu miongoni mwa mambo ambayo yanawafikia kwa urahisi sana wale viongozi na watu wote ambao wanaongoza na wanafunzi wote na vijana wote katika mashule yao.
Wito wako kwa wanafunzi wa kidato cha pili na wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanaelekea katika mitihani yao?
Wito wangu wa kuwahusia kidato cha nne na kidato cha pili, cha msingi kwanza ni kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika mitihani yao. Wasiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila hatua wanayoelekea katika mitihani yao. Lakini baada ya kumaliza kuna changamoto mbalimbali ambazo watakazokutana nazo. Na wahusia pia vile vile na kuihusia nafsi yangu, mtaani kuna mambo mengi, waweze kuwa na subira, pia vile vile wamtangulize Mwenyezi Mungu kipindi ambacho wanasubiria matokeo yao.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani Mzava ni mzazi kiongozi wa Masjid Gaddafi na TAMSYA wilaya kubwa sana ya kuwakusanya sehemu moja kwa ajili ya kuwapa machache kwa sababu ya mnajiandaa kwenda kufanya mitihani yenu. Mimi nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kuwasalimia tu na kuwatakia kila la heri katika mitihani yenu inayokuja. Wazazi kama wazazi tuna furaha sana kwa kufika mlipofika, na tuna nia na tunapenda muendelee zaidi ya hapo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mitihani mnaifanya mara kwa mara. Mmefanya mitihani mingi sana kutoka mlipoanza form 1 hadi mmefika kuhitimu elimu ya sekondari. Kwa hiyo mitihani ni ile ile, ondoeni wasiwasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amir Hussein Salum, ni mwanafunzi wa Mnadani Secondary School kidato cha pili. Nimekuja hapa kuhudhuria dua ya wahitimu wa form 2 na form 4 hapa Masjid Gaddafi. Dua hii imeongozwa na TAMSYA wilaya hapa Dodoma. Lakini mimi kwa ushauri wangu waendelee hivi hivi TAMSYA.
Kipi ambacho umejifunza katika dua hii na semina elekezi?
Nimejifunza kumuomba Mungu kwa kila jambo naenda kulifanya.
Una matarajio gani?
Matarajio yangu ni kufaulu mtihani vizuri na kuendelea na kidato cha tatu na cha nne.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Nasma Ayubu kutokea shule Katibati, natokea shule ya sekondari Viwandani. Leo hii hapa tumekuja kwa ajili ya dua na kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Katika dua hii tumeweza kupata dua na pia tumeweza kujifunza mambo ambayo tumeweza kuelekezwa. Katika mambo ambayo tumeweza kujifunza ni pamoja na kuondolewa hofu kwa wale wote ambao wana vidato vya mitihani kidato cha pili na kidato cha nne. Pia tumeambiwa tuendelee hata katika muda ambao umebakia kipindi kidogo, tuendelee kusoma kwa bidii, tumtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo na tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Naona kama nikimaliza kidato cha nne insha Allah, nataka nianze katika chuo cha ufundi wa ujasiriamali na kompyuta.
Wengi wao wanaposoma waga wanatamani wawe wafike sehemu fulani. Una ndoto gani? Unatamani kuwa nani?
Mimi ndoto yangu ya kwanza kabisa napenda kuwa waziri mkuu.
Nikutakie kila la heri.
Amina, insha Allah.
Unatoa ushauri gani kwa viongozi?
Natoa ushauri kwa viongozi kuendelea kuwa na mshikamano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na pia kuwaunganisha Waislamu wote kwa kitu kimoja. Kitu kingine ambacho napenda kwa Waislamu waendelee kugombea katika nafasi za uongozi wa shule ili kuweza kurahisisha maendeleo katika shule yao.